Kumbukumbu ya leo iweke hapa, siku ya leo iweke kumbukumbu. Donald anakuwa rais wa Marekani tena katika historia ambayo haijawahi kutokea Marekani. Kwa sababu gani? Katika utawala wake Mungu alimwona huyu ndio kiongozi bora, na alipingana na watu ambao walikuwa hawataki sera zake. Trump hapendi vita, hapendi vita. Marekani, Urusi, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, Russia, Korea, Japani, China wakifanya matatizo wote siku tunaathirika, kwa sababu wao ndio wako juu na vitu vya juu vinashuka chini. Vikikoma juu kule wataanza kupena wenyewe kwa wenyewe, sisi tutakula makapi au tutakosa kabisa. Ndio maana juzi dola zimeadimika, dola zimepanda bei, maisha yanapanda bei. Sio bana, ukiangalia nchi watu hawana raha, hamna starehe, wanajifungia ndani kama kuku tu, akishatoka jioni kazi, mchana mizunguko, jioni anaingia kulala. Watu hawana starehe, hawapati muda wa kuburudika, wa kwenye mziki, wa kupata kinywaji. Ilikuwa ni ngumu, starehe zimeisha. Mungu amemweka Trump tena, anamrudisha Trump kwa sababu hapendi vita. Masilaha haya makubwa makubwa yote yote ya nini wakati huu mwili ni tope? Watu watengeneza silaha bunduki ya 1 billion ya kumpiga binadamu gani? Ukimpiga kibao kimoja tu mtap, amezimika chini, amekufa. Masilaha yote ya nini? Ya kuharibu mapesa. Yule mzee hataki, sababu anapingana na watu mbalimbali ambao watawala wengine ambao wanapenda mambo hayo kwa manufaa yao binafsi. Wana viwanda vya silaha, wana viwanda vya mambo mbalimbali vya kijeshi na nini, wanauza, wanachochea vita na nini, watu wanakufa, watoto wadogo wanaathirika. No, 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 no. Yule mzee hapendi vita. Ndio maana alifanya initiative kubwa sana ya kuleta mahusiano na China pamoja na Korea Kaskazini. Na katika historia ya Korea Kaskazini wale marais hawatoki nje ya nchi yao. Lakini juzi Trump alimanage katika utawala wake kumleta Singapore na wakafanya meeting, wakazungumza, wakakubaliana. Trump alivyorudi tena Marekani sasa, yale makubaliano hayakwenda vizuri. Akagundua kwamba kuna mbabe mmoja pale Mchina yupo. Bila kukubaliana na Mchina kwanza, huyu jamaa hataweza kunini kuachia hizi silaha za kinyuklia. Sawa. Kwa hiyo Trump akaona hii issue bado inataka process ndefu. Uongozi wa pili ndio hakumchagua tena. Sasa angalia miujiza ya Mungu. Donald Trump ana kesi 76 za jinai. Ana kesi za kubaka, sio kama anasushiwa, ana kesi za kudhalilisha, ana kesi mbalimbali 76 za jinai na kesi 14 za makosa ya civil case ya madai, na mengine anashtakiwa na mwanasheria mkuu wa nchi, na mojawapo ni ile ya kufanya vurugu Ikulu wakati wa uchaguzi ule. Sasa kafanya yote hayo, lakini sheria iliyowekwa na Wamarekani, ambao Wamarekani wanaheshimu sheria, hawapindishi sheria walioipanga kwa sababu ni taifa kubwa. Wanasema kwamba mtu yeyote ni salama, ni mtu wa haki, hawezi kuwa na kosa mpaka pale mahakama itakapomhukumu kwamba wewe unakosa hili na hili. Mengine ni tuhuma. Tuhuma hazikunyimi haki yako ya kupata haki zako, kama kugombea urais au ubunge au nini au kazi. No, hakuna mtu ambaye ananyimwa haki yake tu kwa sababu ameambiwa ulibaka. Mpaka mahakama itakapothibitisha kwamba wewe kweli ulikuwa umebaka ukafungwa, ndio hapo utaona kila mtu anakukimbia, watu wanakutenga, unazuiwa vitu mbalimbali. Na hii kesi za Donald Trump, kutokana na mkakati wa zile kesi na wanasheria, haziwezi kumalizika zaidi ya chini ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Zote haziwezi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna mchakato mkubwa sana wa kisheria ambao unakwenda. Wakisema wa concentrate na kesi za Trump peke yake, utaona kwamba mambo mengine sana yatafeli. Kwa hiyo kabla kesi hazijaisha, uchaguzi wa Marekani utakuwa umeshafanyika na Trump atachukua urais. Juzi mmeona pale sniper amekaa juu vizuri. Tena mimi nahisi yule sniper hakuwa peke yake.
Kuna syndicate, kwa sababu alikuwa mani yote anapokuwa kiongozi kama yule alishakuwa hata kuwa rais, wana surveillance equipment za kujua huyu amekaa wapi, huyu nani, huyu nani, wana alama zao za siri za kutambuana, huyu ni mwenzangu, sio mwenzangu. Ukiona amevaa zile miwani zao, kuna vitu wanavitambua, kuna alama za siri kila mtu anazo. Yule bwana alikaaje pale juu? Akalenga safi kwa microscope. Mungu akamwambia Trump, hebu angalia huku. Kuangalia huku tu kitu kapita cha kikamlamba sikio. Hebu imagine. Akapiga zingine, akapiga zingine, zikammiss. Kama sio Mungu ni nini? Mungu hakutaka Trump afe. Mungu ametaka Trump arudi kwenye madaraka and to make America great again. Na America ikiwa stable, Africa itakuwa stable na nchi zingine. Tuache siasa za uongo. Wale ni wakubwa. They have everything. They have everything. Tunafanya nao urafiki, tunakaa nao kwa furaha, tunawaombea wawe na maisha mazuri, na sisi tuna maisha mazuri. Wanayao mazuri, wanayao mabaya. Wanatuletea mambo mengine ya ushoga. Trump is against mambo ya ushoga, against kabisa mambo ya ushoga. Sasa ndugu zangu, mimi nawaambieni, na Wamarekani watamwombea na chama chake, chama cha upinzani watampigia kura, atarudi Marekani kuwa rais to make America great again kwa baraka zake Mungu.